Mambo ya kushughulikia ili uweze kustawi na kufanikiwa katika maisha yako. Mambo ya kushughulikia ili uweze kufanikiwa na kustawi katika maisha yako. Lakini jambo kubwa sana ambalo alilisema na alilifundisha ni madhabahu kiroho. Alifundisha hilo eneo japo ni kwa kiasi fulani tu. Lakini hata mimi mwenyewe Mungu alinibariki sana nilipokuwa nasikiliza lile eneo la madhabahu kiroho. Sasa jana nilipoanza nilitegemea kabisa Mungu angenipa somo lingine, lakini na mimi Mungu akanipa kufundisha nguvu ya madhabahu kiroho, nguvu ya madhabahu kiroho. Sasa nilikuwa najiuliza sana, kwa nini Mungu amerudia tena? Jambo la kwanza, ukiona Mungu anarudia jambo, hujasikia vizuri anavyotaka usikie. Kusikia kunaambatana na kuelewa, lakini kuelewa kunaambatana na kutii na kutenda. Kusikia si kuweka masikio tu. Unaweza ukasikia kitu lakini usiweke maanani, usichukulie hatua. Sasa uponyaji wa Mungu uko kwenye kuchukua hatua juu ya kile unachosikia. Si swala la kusikiliza tu. Unasikiliza lakini unaelewa. Tatu, unatii, alafu nne, unafanyia kazi. Mungu kule kwenye hatua ya kufanyia kazi sasa ndo naye anaachilia nguvu, ndo anaachilia mafuta. Mungu hafanyi kitu kwa sababu ya mtu amesikiliza sana. Mungu anafanya kazi kwa sababu aliyesikiliza amefanyia kazi, amechukulia hatua. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana la kuweka masikio sawa. Kwa nini Mungu ameendeleza hili somo? Kuna kusudi fulani. Kuna kitu Mungu anakitaka kiingie vizuri ndani yako. Lakini kuna mahali Mungu anataka uweke maanani, umuhimu binafsi. Kwa sababu kuna kitu Mungu anataka afanye kwa ajili yako kupitia somo hili. Haleluya. Kwa hiyo jana tuligusa kidogo habari ya nguvu ya madhabahu kiroho. Na tukaanza pointi ya kwanza inayosema sasa madhabahu ni nini? Japo mwenzangu kweli alizungumza, lakini shangaa tu Mungu akinipa vipengele kadhaa hapa. Na jana nikasema hili somo hapa ambalo nimeandika kifupi lina hatua nne. Hatua nne lenye vipengele tofauti tofauti. Hatua moja inaweza ikawa na vipengele mpaka 10, lakini sio lazima nimalize vyote. Hatua nne. Hatua ya kwanza, madhabahu ni nini? Hatua ya pili, mambo mengine ya kujua kuhusu madhabahu. Hatua ya kwanza, madhabahu ni nini? Hatua ya pili, mambo mengine ya kujua kuhusu madhabahu. Hatua ya tatu, kwenye madhabahu ile ya Mungu mbinguni kuna vitu vifuatavyo. Kwenye madhabahu ya Mungu, kwenye madhabahu ile ya Mungu mbinguni kuna vitu vifuatavyo. Lakini hatua ya nne, madhabahu za huku duniani, tukitaka Mungu hatuhudumie na kuwepo katikati yetu, kuna mambo ya kuzingatia. Madhabahu za huku duniani, tukitaka Mungu atuhudumie na kuwepo katikati yetu, kuna mambo ya kuzingatia. Haleluya. Mungu hafanyi jambo tu kwa sababu watu wamekusanyika, kwa sababu wameomba sana, kwa sababu wameimba sana. Hapana. Mungu anafanya kazi katika mpango wake na katika mapenzi yake na katika kusudi lake. Mungu hapindishi mkono, wala Mungu kusudi lake haliwezi kupindishwa na kundi kubwa la watu kwa sababu wameomba sana, kwa sababu wameimba sana, kwa sababu wamekusanyika wengi sana. Mungu anafanya vitu kwa sababu watu wamesimama na kutembea kwenye kusudi lake na kwenye mpango wake. Na ndio maana Yesu alifundisha neno moja akasema, ombeni mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama vile yanavyofanyika pale mbinguni. Maana mapenzi yake, kile kinachofanyika pale mbinguni, hapa duniani nacho kifanyike hivyo hivyo. Vile Mungu anavyotaka. Mapenzi ya Mungu ni vile Mungu anavyotaka, sawa sawa na kiwango Mungu anachotaka. Ukifanya sawa sawa, ukifanya kama anavyotaka Mungu, inawezekana sikugharimu kuomba sana, lakini Mungu akafanya mambo makubwa tu kwa sababu umefanya sawa sawa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo maana yake anaposema kwamba ziko hizi hatua hapa nne, Mungu anajaribu kuangalia kwamba unaposikiliza unachukua hatua kiasi gani. Haleluya. Jana tukaanza kusema madhabahu Ni mahali panapomkutanisha mtu au watu. Nimeandika tu mahali panapomkutanisha mtu stroke watu na Mungu au miungu, kwa sababu hatuzungumzii madhabahu moja na hatuzungumzii madhabahu ya Mungu wa kweli tu. Madhabahu inahusisha, inamkutanisha mtu. Kumbuka mambo ya Mungu ni binafsi kwanza kabla hajawa wengi. Haleluya. Kabla jambo la Mungu alijawa kundi, linakuwa binafsi kwanza. Hata pale nyumbani, kabla Mungu hajahudumia familia, anahudumia kwanza mtu mmoja. Na Biblia inasema Mungu anatafuta mtu mmoja asimame mahali palipoharibika. Mungu atafuti kundi la watu, akipata kundi sawa, lakini katika hili kundi mmoja mmoja. Na katika kundi hilo mtu mmoja akichafua mahali, Mungu anaweza akanyamaza. Taifa zima la Israeli lilisimama mahali kwa sababu mtu mmoja tu alikuwa anaitwa Hakan, alifanya kitu, likasimama pale na Mungu akaondoa mkono wake. Lakini Mungu nyakati tofauti tofauti aliliacha taifa la Israeli kama alilitelekeza. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6, Biblia inasema kwamba Mungu aliwatia wa Israeli kwenye mkono wa Midiani miaka 7. Aliwatia. Si kwamba aliwaweka, aliwatia. Hii ni kitendo cha kusema aliwaweka nguvuni miaka 7. Aliweka gerezani. Ameenda nao pale akasema weka ndani hapo miaka 7 mpaka siku nitakuja niwatoe mimi. Anasema kwa sababu walifanya makosa. Kwa hiyo hapa anaposema kwamba madhabahu ni mahali panakutanisha mtu kwanza. Ukija hapa usije na wengi, njoo wewe. Taka wewe Mungu akuhudumie kwanza. Mtake Mungu wewe, si watu. Mtake Mungu wewe. Kwa maana yake anasema kwamba madhabahu ni mahali panakutanisha mtu au watu na Mungu au miungu. Haleluya. Jana tulisoma Hesabu 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hatuwezi kutulia kwenye kipengele kimoja sana kulingana na muda. Anasema Hesabu 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ni utasoma, mimi nitanukuu tu. Anasema huyu ni mtu alikuwa anaitwa Balaki na Balaam. Walikuja kupatana kuweka madhabahu kwa sababu ya hoja ya Balaki. Mtu alikuwa na hoja hapa ni Balaki, lakini akataka kumshirikisha Balaam kama mtumishi wa Mungu kwa sababu alijua kabisa ndo mwenye nafasi kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Yeye alikuja kushawishi kupitia mtumishi wa Mungu, Mungu asikie hoja yake. Lakini akajua kabisa kwamba hakuna jinsi Mungu anaweza kasikia hoja yake bila kuweka madhabahu. Na kwa mujibu wa hiyo Hesabu 23 mpaka 4, 1 mpaka 4 anasema aliweka madhabahu 7 na kila madhabahu ikaweka sadaka 2. Ng'ombe mmoja, kondoo mmoja. Kwa hiyo maana yake anasema ili kushawishi Mungu afanya anachotaka, lakini Mungu hakufanya anachotaka. Mungu alifanya sawa na mapenzi yake. Yesu asifiwe. Wewe utasoma hapo kwenye kitabu cha Hesabu. Lakini pointi ya pili leo inasema, pointi ya pili anasema madhabahu ni mahali panapoandaliwa maalum pa mtu au watu kuenda au kupaendea kwa ibada na kutafuta msaada wa Mungu. Madhabahu ni mahali panapoandaliwa maalum au palipoandaliwa. Inawezekana pameandaliwa, panaandaliwa maalum pa mtu au watu kwenda au kupaendea kwa ibada na kutafuta msaada wa Mungu. Labda nikirudia tena kwa sababu ya wale wanaoandika. Madhabahu ni mahali panapoandaliwa au palipoandaliwa maalumu pa mtu au watu kwenda kupaendea kwa ibada na kutafuta msaada wa Mungu. Kwa mara ya tatu, madhabahu ni mahali pameandaliwa, palipoandaliwa maalum pa mtu au watu kwenda kupaendea kwa ibada na kutafuta msaada wa Mungu. Haleluya. Pameandaliwa kwa sababu maalum, si tu kienyeji, maalum. Nasema maalum kwa sababu tungeweza kuomba hata pale nyumbani tu, tusije kanisani. Lakini tungeweza kuomba hata pale barabarani tu, magari yakatupisha na sisi tunaomba.
Lakini tunaweza kukaa tu mahali hata chini ya mti, kwani kuna shida gani? Lakini tungeweza kukaa popote tu, yani kimsingi, lakini kuna mahali maalum ili kuendea, ili kwenda kutafuta msaada wa Mungu pale. Pale tunaenda moja kwa ibada. Unajua kuna watu wanaenda kanisani si kwa sababu wana matatizo, wanaenda kumwabudu Mungu. Kati ya kitu Mungu anachotazama kwa mtu kwanza, aangalii matatizo, anaangalia moyo wako unavyoibeba ibada yake. Maombi kwanza, Mungu ajibu kwanza maombi. Mungu anaangalia moyo wa mtu kwanza. Hata ukiomba maombi kabla Mungu hajajibu, upima moyo, ujaribu viuno vya mtu, alafu ndo anajibu maombi yako. Sasa kile kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 10. Yeremia 17 mstari wa 10, Biblia inasema jambo hapa. Yeremia 17 mstari wa 10 anasema, mimi Bwana nauchunguza moyo. Sema anachunguza moyo. Sasa sijui ana ultrasound, sijui ni x-ray, lakini anachunguza. Yaani ukiingia tu kwamba ni kitendo cha ibada, kitu cha kwanza Mungu anachunguza moyo. Haangalii uso wa mtu, haangalii sijui nini zako, anaangalia moyo wako. Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu, kati ya kitu muhimu sana alichoweka ndani yake ni moyo. Na hapa ndo Mungu anataka kukaa hapo. Na hapa ndo mahali pa ibada. Moyo ndo mahali pa ibada hapa. Kwa hiyo Mungu hata ukiimba sana kwa sauti kubwa, hata kama unaweza ukaimba namba sauti ya 40, hata kama unaweza ukaimba sauti ya 100, Mungu haangalii sauti kwanza, anaangalia moyo. Anaangalia moyo. Hata ukajenga hii nyumba wewe mwenyewe, yote ya ibada, kila kitu ikawa safi, hata watu wakija pale wanaogopa, wanaingia na miguu tupu kwa sababu ni pazuri, mtu mmoja tu amejenga. Mungu haangalii nyumba, anaangalia moyo wa sadaka, mtu aliyotoa sadaka. Na ndio maana Yesu alifanya kitu cha ajabu sana. Siku alikuwa amesimama anajaribu kucheka wale watu waliotoa sadaka, hakuangalia matajiri, anasema ni kweli matajiri walitia nyingi, lakini anasema akapendezwa sana na mwanamke mjane aliyetoa senti mbili. Senti mbili. Watu wametia mahela, wametoa mamilioni ya shilingi, lakini akapendezwa na senti mbili. Yaani moyo ule mama ulimpendeza Yesu sana. Kwa Mungu anachunguza moyo. Kumbuka hilo jambo kila siku. Ukiwa nyumbani, ukiwa popote, Mungu anachunguza moyo kwanza. Unapoleta sadaka, Mungu anaangalia moyo kwanza. Unapokuja kuabudu, Mungu anaangalia moyo kwanza. Kabla ya kitu chochote, ukaguzi wa Mungu ni kwenye moyo. Anakagua kwanza. Haangalii mahitaji yako. Kimsingi, mahitaji na matatizo na mizigo mbele za Mungu ni kitu chepesi, ni kitu kirahisi, ni jambo linawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana. Hakuna jambo gumu kwa Mungu. Nakumbuka siku moja mama mmoja alikuwa anasema siwezi pata mtoto kwa sababu sina tumbo la uzazi. Nikamwambia lakini kama Mungu aliweka tumbo, lazima ana spare yake. Kama Mjapana ameleta gari na spare zipo, Mungu aliweka kila kiungo na spare zipo. Nikamwambia tunaita spare ya tumbo. Na tukaita spare na akapata ujauzito. Kwa sababu hakuna jambo lisilowezekana. Sikiliza mtu wa Mungu, kama Mungu alimsababisha kikongwe, sio bibi wala si mzee, kikongwe anaitwa Sara. Unajua ile si bibi ni kikongwe. Kikongwe kikapata mtoto cha miaka 90. Hakuna kisichowezekana. Yaani hamna kabisa. Lakini mazingira magumu kabisa, wana wa Israeli, watoto wa kiume wanauawa, wananyongwa, ndipo Musa alipozaliwa. Na akaenda kulelewa kwa Farao mwenyewe. Huyo anaua watu, huyo huyo akaenda kumlelea mtu ambaye atakuja kunyang'anya watu kesho. Hakuna kinachoshindikana. Kila jambo linawezekana. Kama Yesu aliingia chumbani akasema amani iwe kwenu, bila geti, bila mlango, bila grili kufunguliwa, akasema tu amani iwe kwenu ndani ya chumba. Aliingilia wapi? Kila jambo linawezekana. Lakini jambo kubwa sana, moyo wako. Jambo kubwa, moyo wako. Kwa hiyo unapokuja hapa, cha msingi kikubwa sana ni kupanga moyo wako. Unapotaka Mungu ajibu mambo fulani, jambo la kwanza Hakikisha umesababisha Mungu akaja uliko. Hakikisha Mungu yuko uliko. Usiombe tu hewa, Mungu hayupo. Hakikisha yupo Mungu. Unajua kuna watu wanaomba tu hajali Mungu yupo au hayupo. Wewe hakikisha cha kwanza. Yaani Mungu akishafika mahali, nini kingine kitasababisha asifanye vitu? Kama yupo atafanya tu. Hiyo. Sasa lakini Mungu kuwepo mahali fulani pana gharama, panahitaji muda, panahitaji nguvu, panahitaji nafasi, panahitaji uelewa. Yaani panataka nafasi. Ndio maana nashangaa watu, kuna watu wakiingia ibada zao saa 3 asubuhi au saa 12, wanatoka 12 jioni. Kitu cha Mungu kinataka muda, kinataka nafasi, kinataka nguvu, kinataka kujitoa, kinataka kujituma, kinahitaji. Mtu mmoja jana alikuwa anasema, mtu mmoja alipokuwa amemhitaji Mungu, alifunga, alikuwa anakula usiku tu miaka 5. Wewe umefunga muda gani? Alafu namtaka Mungu atetee watoto wako. Miaka 5 mtu anakula usiku tu. Anasema alifunga kwa sababu kuna aina fulani ya maisha alikuwa anayataka. Lakini sikiliza, alifunga kipindi hicho kwa sababu kuna level fulani alikuwa anataka kuwa na Mungu na kutembea na Mungu bila kuteseka wala bila kuhangaika. Kwa mpaka uone mtu amerusha mkono, kuna kitu kimetokea, kuna gharama imefanyika. Kwa sababu kumwona daktari dakika 15 ni rahisi, lakini amesoma miaka 7. Mwenzako miaka 7 anakudumia dakika 15. Hakusoma dakika 15 kama, yani sikiliza, kitu cha Mungu kinahitaji nafasi. Ndio maana akasema Mungu kabla kila kitu anaangalia moyo wako. Umejituma vipi kwenye moyo? Umejitoa vipi kwenye moyo? Moyo wako umesafishika kiasi gani? Yesu asifiwe. Tunamalizia Yeremia 17:10. Kumbuka mimi sifundishage kumaliza daftari. Nafundishaga mtu kuelewa hata kama ni mstari mmoja. Anasema mimi Bwana, anasema mimi Bwana na uchunguza moyo. Akaweka koma hapo. Maana yake tulia hapo, tafakari kwanza. Alafu anasema na vijaribu viuno hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake. Sema njia zake. Alafu kiasi cha matunda ya matendo yake. Mungu ajibu kitu chochote bila kujaribu moyo, alafu kupima viuno. Si viuno vya mkanda. Kuna viuno vya kwenye moyo. Kuna kitu inaitwa akili, ufahamu, fikira, mawazo, kutafakari, kuelewa. Hiyo kwa sababu Mungu anajaribu kuangalia. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, ukitaka mume wako wa kuamini kuachilia milioni 10, jipange kwenye matumizi yako. Sawa? Hakuna mtu anaweza akaachilia fedha nyingi wakati fedha chache zimekushinda. Kwa hiyo Mungu akitaka kufanya jambo fulani, anapima kiwango chako cha ustahimilivu, kiwango chako cha kubeba, kiwango chako cha uelewa, kiwango chako cha matumizi. Hawezi toa tu. Mungu hawezi kutoa mafuta tu makubwa alafu unaanza kwenda kuua watu barabarani. Anaangalia una ustahimilivu kiasi, lakini unaweza ukamsikia vizuri kwa usahihi kwa muda fulani. Hatoi tu, anasema anajaribu alafu anapima. Ndio maana kila gari linapobeba mizigo ni sawa na tani zake, si kweli? Na gari kama lina tani 60, nadhani nitakuwa libebe chini ya tani hizo kidogo. Lakini wanasema ukitaka kuharibu kitu hapa wa Tanzania kitaharibika tu. Sasa sikiliza mtu wa Mungu. Kwa Mungu anapima moyo, anapima, alafu anajaribu kwanza. Ukishajaribiwa unaingia kwenye kipimo. Kuna vitu viwili, kujaribu alafu kupima. Akimaliza anasema humpa mtu sawa na kiasi cha njia. Unajua njia? Njia mbili, matunda ya matendo. Kuna vitu ili Mungu afanye lazima aone matunda yako ya matendo. Hakuna jinsi atajibu bila kuona matunda ya matendo yako.
Usije ukajisumbua kabisa. Hakikisha. Ndio maana kimsingi kumtafuta Mungu ni vigumu kuliko kutafuta utajiri. Na kuishi na Mungu ni ngumu kuliko utajiri. Utajiri unalinda tu fedha na jinsi unavyowekeza. Lakini kutembea na Mungu ni kitu cha gharama, kwa sababu unaishi dunia kama watu wengine. Kuna uchafu, kuna unajisi, kuna kila kitu. Na unataka kumuona Mungu, lazima kuna gharama kubwa sana. Na gharama kubwa sana ni moyo wako. Na moyo wako una vita kubwa. Maana inawezekana unachokonolo na ndoa, unachokonolo na mazingira, unachokonolo na mapito fulani, unachokonolo na marafiki wa karibu, inachokonolo kazini, sio kuna vitu fulani. Sasa lakini pamoja na haya yote, moyo unatakiwa kupita ili ukaenda kwenye kipimo cha Mungu ufaulu. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba madhabahu ni mahali pa maandaliwa maalum ili watu kuenda au kupaendea kwa ibada kwanza. Si swala la mahitaji. Weka mahitaji pembeni kwanza. Huwezi kuja pale kwangu tu kabisa hodi karibu. Unajua mimi nina shida baba. Lazima tuongee kwanza, tuelewane hapa. Usije tu hivyo kwamba karibu. Haya, unaanza kueleza matatizo yako alafu kwanza hata sikufahamu, sijawahi kukuona. Lazima uanze kutengeneza kwanza mazingira fulani. Mahali pengine lazima utengeneze urafiki, ukaribu. Yaani alafu le pili lazima utafute kibali kwanza, kibali. Unatafuta kibali. Sasa kwa hiyo mtu mwingine anakuja tu na mahitaji mkononi. Njoo kwanza na matendo na matunda. Onyesha matunda yako. Kitu kitapiga watu pale mbinguni siku utakufa ni matendo yako yatakupiga tu. Mtu mmoja alisema yako yanayotangulia kuna yanayokuja nyuma. Mimi nikauliza watu, rahisi ipi? Yatangulia au yaje nyuma? Nikasema mimi afadhali yatangulie, nikaenda nisijue tu sina kitu, kuliko najidaidai pale alafu ndo yanakuja anaanza kunishtaki. Afadhali aende tu mbele, nikifika pale tu nijue sina chochote. Si kweli? Kwa hiyo nataka kukuambia kama mtu Mbezi Luis, unapotaka kutoka level fulani kwenda level fulani, jipange kwa uhusiano binafsi kwa kiwango kingine na Mungu. Si unanielewa? Unapomtamka Mungu kwa kiasi kingine, sikiliza, ulipokuwa binafsi peke yako msichana, unajiombea mwenyewe. Unapoolewa umeongeza mtu, unapooa umeongeza mtu, hiyo ni level nyingine. Unapokuwa na watoto umeongeza kitu, unapokuwa na wajukuu umeongeza kitu, ukiwa na mradi umeongeza kitu, ukiwa na kazi umeongeza kitu, ukiwa na miradi miwili mitatu una vitu kibao. Kwa hiyo panahitaji nguvu ya kutosha kubeba vitu vyote hivi. Kumudu mambo haya yanahitaji nguvu, yanahitaji msaada, yanahitaji uelewa. Mara nyingine nguvu si za kula ugali, ni nguvu za ufahamu. Kwa sababu kumbuka, watu wenye mishahara mikubwa duniani sio wanaofanya kazi ngumu, na watu wanaofanya kazi za kitaalamu. Anazunguka na kitu tu pale, lakini akili yake tu. Mtu mmoja amejaribu kuweka program kwenye kompyuta, anakula mabia hela. Wewe unaenda kuzoa magunia ya viazi unapata 5,000. Sikiliza mtu wa Mungu. Kwa hiyo uweza wa kufahamu unaweza ukasababisha mambo makubwa. Mtu mwingine akaomba sana, lakini mwenye ufahamu akaongea tu na mambo yakatokea. Na sikiliza, kipindi tunachoishi watu wanapenda viroja vya mahakamani, hawapendi msaada wa Mungu kwa kujifunza. Watu hawataki kutulia darasani, wanataka mtu aseme itatokea, Mungu ataleta gari, litashuka kutoka wapi? Mungu sio atafanya nini? Hakuna mvua ya magari. Hakuna kabisa. Na Mungu hakutuumba tuishi kwa muujiza. Mungu ametuumba tuishi kwa imani. Tunaishi kwa neno, si kwa miujiza. Miujiza ni sawa pale ambako imeshindikana, lakini tunaishi kwa imani. Yesu asifiwe. Na hii imani ina viwango, yani si swala la mchezo tu, ni viwango. Tunamuita kirahisi sana Baba wa Abrahamu, baba wa imani, sio mchezo. Ule mzee alikuwa na awamu tano. Awamu moja tu alipochezea akamzaa Hajiri ule, akamzaa Ismail. Mungu alinyamaza miaka 13. Awamu moja tu. Miaka 13 Mungu uko kimya. Anahangaika mtu wa watu. Lakini sikiliza, huyu leo tunamuita mzee baba wa imani. Kwa hiyo imani Ni kitu cha msingi. Kwa unapokuja kanisani, kabla hujaja na mahitaji mkononi, njoo na ibada, njoo kutafuta kibali, njoo tafute uhusiano. Uhusiano wako na Mungu ukoje? Ni kweli yamkini unaomba lakini kwa malalamiko, unaona Mungu ameshashindwa, umeona Mungu ameshakuacha, umeona kama vile Mungu sio, au umesema ngoja nikajaribu sasa maombi. Yaani ni kama kitu cha kuja kujaribu sasa, maana huku na huko na huko. Sasa usije kwa Mungu kujaribu, njoo kabisa kwamba inawezekana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahu ni mahali palipoandaliwa kwa ajili ya maalum. Madhabahu ni mahali palipoandaliwa maalum pa mtu au watu kwenda kupaendea kwa ibada na kutafuta msaada wa Mungu au msaada wa miungu. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza. Zaburi 46 mstari wa kwanza. Anasema Mungu kwetu sisi, sema sisi, si kila mtu. Si kila mtu Mungu ni msaada. No. Kuna watu wengine waganga ndo msaada yao. Hata Paulo ndo maana fulani akasema vita vyetu sisi si vya damu na nyama. Kwa sababu kuna watu wengine vita vyao ni bunduki, ni bastola. Vita vyao ni vya kiganga, ni vya kichawi. Lakini sisi tunamwamini Kristo, vita vyetu si vya katika damu na nyama, si vya mapanga, si vya rungu, ni vya aina nne za vita zilizojipanga. Ulimwengu wa roho kigisa ambao uko organized, umejipanga, ni serikali imejipanga, iko organized, si jambo la mchezo tu, imejipanga. Kwa vita vyetu sisi tunaamini, kama unakuja kanisani, Mungu kwako ni kimbilio, kama umemaanisha na msaada tena. Lakini ukiona kuna mahali fulani Mungu hajajibu haraka, tafuta kwanza hapo. Kuna nini hapo? Labda kuna kitu, kuna darasa hujaiva, Mungu anataka uive, kwa sababu kitu ulichokibeba si cha kawaida. Unajua mzee Abrahamu kubeba mataifa, anasema wewe utakuwa baraka juu ya dunia. Sio mchezo kuwa benki ya dunia nzima, lakini sio mchezo wafalme kutoka kwenye kiuno chako, lakini si mchezo kwamba dunia itajibarikia katika wewe. Sio jambo la mchezo na si jambo la utani tu. Lazima Mungu akuandae vilivyo ili kupitisha kitu chake. Sio mchezo mchezo tu. Na ndio maana kila mtu aliyeitwa na Mungu, kama ni wito hasa, huwa anakataga. Ukiona mtu anaitwa kanisani na anachaguliwa na anafurahi na mapambio, ana wito. Akwambia mimi nilibishana na Mungu miezi 6 hapa. Akanambia hamna hicho kitu. Kabla hujazaliwa nilikushakuita na nishakuwekea huduma. Nilibisha, nikamwambia mimi Mungu nisaidie nikae fellowship. Akanambia hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ukiangalia Yeremia anasema mimi ni mtoto. Musa anasema mimi na midomo siko, anasema hamna, nishakuweka. Kwa maana yake anasema kwamba anasema Mungu kwetu sisi sio wale. Sasa unaweza kusema Mungu kwangu mimi ni kimbilio na msaada. Kwangu mimi binafsi. Siwezi kujua kama ulishaokokaga. Nachojua ni mimi tu. Kwa anasema Mungu kwangu mimi ni kimbilio na msaada. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hiyo Zaburi tunarudia. Mungu kwetu sisi, sema sisi. Sema mimi hapa. Unasemaje sisi? Kila mtu alikuja na gari lake hapa. Anasema Mungu sisi, kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Sema na nguvu. Sasa kinachotakiwa kilete matunda, kionyeshe tofauti ni nguvu. Yaani ili uishi mjini lazima uwe na nguvu. Kama kuna mahali kuna wachawi, ili uendelee vizuri lazima uwe na nguvu kuwashinda wao. Kama kuna watu wenye wanafiki, wenye hila, wabaya kwa jinsi yote, ili uweze kutembea na kusonga mbele bila mateso, bila matatizo, panahitaji nguvu. Kitu cha kwanza, Mungu kwetu sisi ni kimbilio, ni mahali pa kukimbilia. Lakini cha pili ni nguvu. Ufunuo nadhani 3:8 anasema nimefungua mlango mkubwa mbele yako, lakini una nguvu kidogo.
Unajua kuna vitu hujashika mpaka sasa kwa sababu una nguvu kidogo. Ukitaka kuwa nacho lazima una nguvu. Maana kuna vitu vingine havihitaji kubembeleza, inahitaji ubabe, vinahitaji ubavu, panahitaji kunyang'anya. Lakini huwezi kunyang'anya, huwezi kukamata bila kuwa na nguvu kwenda kumteka mwenye nguvu na kumfunga na kumnyamazisha, alafu wewe uchukue na umiliki na utawale. Havihitaji ukawaida tu. Kimbilio na nguvu lazima hapa tujue kabisa, unapomkimbilia Mungu unatafuta nguvu. Usiende kuomba tu, unataka kutoka na watoto na hiki na kile. Kuna mtu mwingine ameongeza mpaka na ukoo. Unahitaji nguvu. Una nguvu kiasi gani? Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema hapa katika Zaburi hii, ngoja tumalizie Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso, wakati unapitia changamoto. Lile neno la Efeso 6:13 anasema ili kuweza kushindana siku ya uovu. Siku ya uovu ni siku ya ushetani. Yaani maana ya neno siku ya uovu ni siku ya ushetani, ni siku ya kukata tamaa, ni siku ya kuchoka, ni siku ya kuugua, ni siku ya kupingwa. Sasa siku unapingwa, unapita rahisi tu kwa sababu una nguvu. Mwanangu mmoja alikuwa ananiambia, baba, yaani kiukweli nashangaa unavyopita pita kwa mazingira ulio nayo. Nikamwambia mimi hapa tangu ninakuwa nimezoea kuishi na watu sumu, lakini imenisaidia sana kujua vitu fulani na kumudu mazingira yoyote yale. Hata kama ukiniambia wewe ni shetani, nitaendelea tu. Hata kama mkinipinga nitaenda tu, kwa sababu Mungu ameniandaa. Ameniandaaje? Kwa kupitia changamoto kadha wa kadha. Unajua madarasa, sisi wengine hatuna makumira hapa. Sisi makumira yetu ni majaribu. Yaani unapopitia machangamoto tofauti tofauti ndo shule yenyewe. Unapofaulu ndo umefaulu maisha yani. Sikiliza, kusoma Biblia ni neno moja. Kuhamisha neno kutoka Biblia liwe la kwako, lilete kitu, ni gharama ingine hiyo. Hiyo ni gharama ingine. Umesoma Biblia, unaweza ukasoma ikawa novel, inaweza ikawa gazeti, sawa kabisa. Lakini ili iwe neno, ilete mabadiliko, ilete mapinduzi. Alafu mahali tutajua kwamba kweli Mungu wako yupo, ni siku napitia changamoto fulani. Hapo ndo tutajua na Mungu au na Mungu. Siku napitia matatizo ndo tutaelewa, ndo tutajua kabisa. Kwa hiyo maana hapa anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Alafu nasema msaada utakaoonekana. Yaani ili Mungu wako ijulikane, hii kwendaka kanisani yupo, ni siku napitia changamoto. Kwa sababu wanakuonaga na Biblia sawa. Wanasema hivi, Biblia kwa kahaba inapendeza sana. Sawa? Lakini Biblia kwa mtakatifu inafanya muujiza. Yaani Biblia kahaba akiibeba alivyoibebea inapendeza. Lakini kwa mtakatifu lazima ifanye kitu. Sawa? Yesu asifiwe. Kwa anasema ni kimbilio, ni msaada, si kidogo, tele, wakati wa mateso, wakati wa vita, wakati wa kudhihakiwa, wakati wa kukataliwa, wakati wa kupingwa, wakati wa kuonekana si kitu, si lolote. Unaona Yesu siku ile alikuwa anatemewa mate, anamwambia hebu sije okoe leo. Yeye alishaweka akiba. Tema mate, piga msumari, fanya kila kitu, ana nguvu. Lazima aende kwenye msalaba tu. Lazima apite hapo tu. Sikiliza, kwa sababu kuna siku alitaka kumpigaga mama mahali fulani, akawakwepa akawatoroka. Angekufa siku ile asingetokoa. Si kweli? Kwa maana yake anasema Mungu wako ataonekana utakapokwazwa. Sasa hapo ndo tutajua na Mungu.
Mtu mmoja alisema ukitaka kujua mtu ni mstaarabu na ana Mungu, ngoja anaenda harusini, amepiga kiatu chake rangi vizuri na suti yake, alafu kanyage kiatu chake na tope, usikilize neno lake. Si unanielewa? Lakini mtu mmoja akasema ukitaka mtu mnyenyekevu na mwenye Yesu, weka mboga alafu weka paja moja la kuku tu, mtangulize kupakua. Utajua tu unyenyekevu hapa. Weka paja hili alafu mtangulize sasa. Wewe ndo mgeni, pakua mboga pale. Utaelewa tu. Kwa hiyo anasema kwamba iko siku ya kupingwa, iko siku ya kukataliwa, iko siku ya kupita mahali pagumu. Watu wote wanakuacha, watu wote wanakutelekeza. Kila mtu anasema tulijua tu kwamba hamna lolote. Wengine wamekupa muda, wamekupa siku, wengine wamekupa miezi, wengine wamekupa miaka. Tutaona sasa na huyo Yesu wake, tutaona sasa na hao watoto wake. Nakwambia tutapita, watatuonea mbali kule. Yesu asifiwe. Kwa anasema ni msaada tele, lakini kipindi cha mateso. Sasa ukitaka kushinda kipindi cha mateso, lazima una wakati wa kuweka store. Lazima una kipindi cha kujaza. Lazima uwe na kipindi cha kuweka akiba ili ushinde kwenye mateso, ili ushinde kwenye vita. Lazima uwe na kipindi umeweka store. Lazima kuna kipindi umeweka akiba. Lazima. Alafu sio akiba tu, kuna mara moja moja una test kama iko sawa. Yaani unajaribu siku fulani, unajaribu jaribu kidogo kama uko sawa. Kipindi fulani nilihesabu nilikokuwa nimeishi, nilikuwa nimezingirwa na wachawi 16. Nikasema hii ni nzuri sana, maana nitakuwa nashuhudia tu Yesu anavyoingiza mabao hapa. Lakini kimsingi unapopita mahali una hela hata shilingi moja, alafu mahitaji hayajapungua. Kipindi fulani nilipita mahali miaka zaidi ya 7 na ninafanya huduma na wale wangu niache. Natembea kwenye huduma masaa 9, kwenda kufanya huduma masaa 9, natembea na begi langu na kila kitu masaa 9, lakini sina hata 100. Nyumbani siachi 100, sirudi na 100. Na nimekaa siku 14, siku 21, sikwenda na 100, sikurudi na 100. Na familia yangu ipo, mke na watoto wawili. Nikashangaa ninavyoishi yani. Lakini kipindi fulani nilikuwa namuomba Mungu sana, wakati nilikuwa siwezi kushika shilingi 100 ndani ya miezi 6 na mke na watoto wawili. Mungu akawa ananipa maandiko, nikamuuliza Mungu, kwa hiyo Mungu andiko ni unga? Kwa hiyo itakuwa nguo sasa. Nitaenda kuweka haya, watoto njooni mezani, andiko hili hapa. Watoto hawaelewi andiko, wanachojua ni chakula. Si unanielewa? Sasa hapo ndo watu walikuwa wanasema wanajaribu kumcheki mlokole mwenye maisha fulani, anasema ana Yesu. Sasa si unajua hawajui vita, hawajui changamoto, hawajui kwamba kuna kuzimu. Wanachojua tu kushaokoka kila kitu utapata. Sio Biblia tunaosoma. Kwa hiyo maana yake anasema ni msaada tele, lakini wakati wa mateso, kipindi unakopitia changamoto, unaongeaje? Tunakuonaje kwenye mateso, kwenye changamoto, kwenye mapito? Wakati dada mmoja alikuwa anaongea naye, alikuwa India, ameshatumia zaidi ya milioni 7 kwenye vipimo tu. Ananiambia mimi mtumishi, kati ya kitu kimsingi simuelewi Mungu kabisa. Nikamwambia jaribu tu kumuelewa. Nikamwambia dada yangu, unapita changamoto kwa sababu umebeba kitu kikubwa. Na ndio maana shetani anataka kukuangamiza kwa sababu kuna kitu umebeba. Lakini ukipita hapo, wako watu watapata msaada. Sikiliza mtu wa Mungu, unakopitia kuna watu wanasubiri. Ukikwepa huo msalaba, umekwepa kusaidia baadhi ya watu fulani. Wakati napita fulani mahali pagumu sana, na mhoji Mungu maswali usiku na mchana, aliniambia tafuta mtu wa kumpa hayo majaribu yako. Nikamwambia sioni. Naambia basi tuendelee. Nikagundua ukikwepa majaribu, ukijaribu kumsukumia mtu majaribu yako, Umemsukumia na baraka zako. Kwa hiyo babana na msalaba wako. Jibu mtihani mwenyewe, maana siku huko ofisini utaibia. Hii ni kazi inafanyika sasa, si swala la kuibia. Si kweli? Ukiibia kiroho, kuna siku shetani atakuvamia mwenyewe, si utaibia wapi? Kwa usiibie kabisa, shughulika. Na kipindi fulani Mungu akawa ananitenga na watu mbalimbali, hata wale wa karibu kabisa, hata marafiki, mpaka fellowship. Fellowship ikasema, kwanza una utaratibu, una roho kengeufu, tumejua kabisa kuna shetani ndani. Nikamwambia Mungu amesema. Oh, nasemaje? Akasema hamna shetani. Ni wao wameona shetani. Naenda kukaa chumbani nasema Mungu nakubali kweli na shetani kwa sababu wamesema wengi. Tena ndo wanaonilea, nakubali na shetani. Lakini wewe Mungu unasemaje? Akasema una shetani. Wao ndo wamemwona shetani. Kwa sababu lichokibeba kimewapita akili yao. Hawaelewi. Sasa kwa sababu hawaelewi, kirahisi tu ni kusema shetani. Si kweli? Okay, hilo ni jambo moja, lakini pointi nyingine anasema hivi. Kwenda kutafuta msaada. Kwenda kutafuta msaada. Niruke tu hicho kipengele, kina maandiko mengi tu. Anasema madhabahu ni mahali, anasema ni mahali pa ibada pamoja na utoaji wa sadaka kulingana na maelekezo ya Mungu wa hiyo madhabahu. Yesu asifiwe. Pointi ya tatu, madhabahu ni mahali pa ibada pamoja na utoaji wa sadaka kulingana na maelekezo ya Mungu wa hiyo madhabahu. Narudia tena, madhabahu ni mahali pa ibada pamoja na utoaji wa sadaka kulingana na maelekezo ya Mungu wa hiyo madhabahu. Kile kitabu cha Hesabu sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Kitabu cha Hesabu, Hesabu 5 9 10. Narudia tena, anasema madhabahu ni mahali pa ibada pamoja na utoaji wa sadaka kulingana na maelekezo ya Mungu wa hiyo madhabahu. Kile kitabu cha Hesabu 5:9. Tena kila sadaka ya kuinuliwa ya vitu vitakatifu vya wana wa Israeli watakavyovisongeza kwa, anasema watakavyovisongeza kwa kuhani itakuwa ni yake. Mstari wa 10. Tena vitu vilivyowekwa wakfu na mtu awaye yote vitakuwa ni vya kuhani. Kitu chochote mtu atakachompa kuhani kitakuwa chake. Sawa? Kila kitu kisogezwacho kwa ajili ya kuwekwa wakfu ni cha kuhani. Haya ni maelekezo ya Mungu wa madhabahu. Sawa? Ngoja nikueleze kitu fulani. Japo unaweza ukanichukia, lakini inabidi tu niseme. Sawa? Ukiogopa kuchukiwa na watu utakuja kukosa mbingu bure tu. Afadhali watu wakuchukie, Mungu akupende. Leo nikipendwa na watu nitakuwa mgeni wa nani kesho? Sikiliza, anasema madhabahu ni mahali pa ibada pamoja na sadaka, lakini kulingana na maelekezo ya Mungu kwa hiyo madhabahu. Na ndio maana kuna mahali madhabahu fulani ukaenda inakugharimu kwenda kutafuta kuku mweusi asio na alama yoyote. Si kweli? Kule Israeli inawatesa sana kutafuta ndama asiye na kipaku ili kuweka msingi wa hekalu. Jiwe limeshatengenezwa la tani 13,000, la kilo 13,000 liko pale. Natakiwa kuweka msingi juu ya ile hekalu la Suleiman. Wameshaandaa. Lakini wanatafuta ndama asiye na kipaku. Yaani asio na doa lolote, kama ni mwekundu ni mwekundu kweli. Hata kama ni tunywele tuchache tweupe. Kuna mmoja walimlipia zaidi ya B2. Wakaja wakakuta ana tunywele chini ya tumbo hapo, wakaacha. Asiye na kipaku kwa maelekezo. Ili Mungu aje kwenye madhabahu fulani, lazima ijengwe kwa maelekezo yake na kwa vipimo vyake. Na ajenge nani?
Tuko sawa? Si tu mradi tu. Lazima ijengwe kwa maelekezo toka Mungu mwenyewe. Kama tunasema hii ibada ni ya Mungu, lazima tumsikilize yeye. Ngoja, kama nyumba ni yako, fundi hawezi kuja na ramani yake. Unamwambia fundi jenga ramani yoyote, itakuwa sio ya kwako hiyo. Na hata mtu akakuuzia nyumba sio ajabu, unaweza ukavunja kwingi au ukavunja kabisa, kwa sababu wewe hiyo ramani hutaki. Si kweli? Tukitaka Mungu aje mahali fulani, madhabahu lazima ijengwe kwa vipimo vyake. Sawa? Sawa, eh? Ndio maana akamwambia Musa, mahali fulani itakuwa mikono hii, mahali fulani mikono hii, na atajenga fulani. Sawa? Na ndio maana Mungu alizuiaga sadaka zingine, akasema hizi sitaki hizi. Kwenye madhabahu hizi usipokee, pokea hii. Si unanielewa? Kuna vipimo kadha wa kadha kama ukitaka Mungu aje hata pale kwako, hata akae pale kwako. Moja ya kitu cha kulinda sana ni kuwa wasengenyaji pale kwenu. Kama unataka Mungu awepo, msio wasengenyaji. Sawa? Lakini msizozane pale ndani. Mungu ataka. Kwa anasema moja ni ibada, lakini na utoaji wa sadaka. Lakini sadaka ni kwa maelekezo ya Mungu mwenyewe. Maana moja, Mungu ndo ametaka madhabahu iwepo, si ninyi. Si kweli? Kama ninyi ndo mmetaka iwepo, jengeni mnavyotaka, lakini Mungu hatakuwepo. Yaani kama si muhimu Mungu kuwepo, jengeni mnavyotaka. Lakini kama ni muhimu Mungu kuwepo, jengeni kwa vipimo vyake, kwa maelekezo yake. Na nana atajenga? Si fundi tu, si fundi tu. Ndio maana hata wale washonaji nguo zile za makuhani wa kina Haruni, Mungu aliwateua wakapakwa mafuta. Sio fundi tu. Siwezi kwenda kushona suti popote tu. Siwezi. Na mimi siwezi nikiwa pale nyumbani kwenda kwa mtu yoyote tu. Siwezi. Mungu anaambia lala, hata wiki kaa tu. Siendi tu. Si sherehe yote, si msiba wote. Hata naweza nikaenda kwenye msiba, Mungu akasema usile kwenye msiba, uzuria msiba, usile. Usiende kwenye sherehe, hata kama ni mtu wa karibu usiende. Kwa sababu mimi ni maalumu kwa ajili yake. Siko kwa ajili yangu, niko kwa ajili yake. Sawa eh? Sasa kama madhabahu ni ya kwake, itajengwa kwa maelekezo yake. Lakini kama unataka kumuona Mungu, toa sadaka kwa maelekezo ya Mungu kwa madhabahu. Hapo ndo kuna shida. Sema hapo ndo kuna shida. Na mahali panahitaji uangalifu kuliko kila kitu ni eneo la sadaka. Si ukitaka kumuona Mungu anatembea na wewe, anafanya vitu, msikilize kwenye sadaka. Mara nyingine mimi amnaga cha fungu la 10, inaweza kikaja kitu kikatoka hivyo hivyo. Mungu ananiambia hii moja kwa moja si ya kwako, tena inaenda mahali fulani, hii si kanisani, hii ni kwa mtu fulani. Haijalishi wa dini fulani, haijalishi wa dhehebu gani, ili mradi imeelekezwa, naelekeza. Mara pengine Mungu ananiambia hiyo fedha kanunue hiki na hiki na hiki, sio fedha, peleka vitu kwa fulani. Akumbuka siku moja nilikuwa pale nyumbani na sadaka kwenye bahasha, ilikuwa imekaa muda sana. Mungu akaniambia, unamkumbuka mzee fulani ni mgonjwa sana? Nikamwambia yes, ndio Mungu. Akaniambia, mtume mke wako, lakini asipeleke pesa yenyewe, akanunue nyama kiasi fulani na hicho kiasi kingine apeleke. Ile nyama ilipofika, ule mama kuna alichobandika akaipua, akamwaga, akabandika ile nyama. Lakini akasema, nashukuru umeleta nyama, maana sehemu fulani ningeenda kulipia deni kwanza. Si unanielewa? Kwa hiyo maana yake anasema madhabahu, ngoja nirudie tena. Nafikiri leo ameni zimepungua sana. Anasema madhabahu ni mahali pa ibada pamoja na utoaji wa sadaka kulingana, hilo ni muhimu sana, kulingana na maelekezo ya Mungu wa hiyo madhabahu. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hiyo Hesabu 18:19. Muda unaenda sio mchezo.
Hesabu 18:19 anasema hivi, sadaka zote za kuinuliwa za vitu vitakatifu wana wa Israeli wavisongezavyo kwa Bwana, nimekupa wewe na wanao na binti zako pamoja nawe, ni haki yenu milele, ni agano la chumvi la milele mbele za Bwana kwa ajili yako, kizazi chako pamoja nawe. Wavisongezavyo ni mali yako na watoto wako na binti zako. Tena litakuwa agano la chumvi. Sema agano la chumvi. Chumvi inasimamia hiki kitu, kuhifadhi. Naona eh? Chumvi inasimamia kuhifadhi kwanza. Lakini chumvi maana yake inatunza. Lakini jambo la mwisho, chumvi inasimamia kwamba ili agano halitatanguliwa, halitabadilishwa. Hii sadaka inawekwa chumvi maana haibadilishi, halitanguliwi, hili ni la milele, si la kipindi fulani. Hili ni la kudumu, hili litadumu. Sikiliza mtu wa Mungu, mahali pengine watumishi wa Mungu wameishi maisha magumu kwa sababu napelekea watu sadaka ambao hata hawana Yesu. Wakati ungemsikiliza ungempelekea mtumishi mmoja kwa moja. Ni kweli? Ndio maana nasema kuna mahali nitachukiwa, lakini afadhali nichukiwe tu. Maana ukikosea kwenye sadaka umekosea kwenye majibu yako. Si umeelewa? Ukikosea kwenye sadaka umekosea kwenye msingi wa maisha yako. Si umeelewa? Kwa hiyo sikiliza kitu hiki, ukipeleka sadaka mahali fulani ikatumika nje ya lengo, upati majibu. Sawa? Ukipeleka sadaka mahali fulani ikatumika ndivyo sivyo, majibu upate. Kwa lazima uwe mwangalifu kwenye maeneo. Ndio maana ikasema Mungu ni wa binafsi kwanza kabla ya watu wengi. Si kweli? Lazima usikilize. Kwa hiyo unajua, siku moja tulikuwa tunaomba na baba mmoja, tumeweka box pale, tumeweka vitu, tumeweka mahitaji. Lile box ndio tulilifanya madhabahu. Tunaomba pale, kuna mahitaji tunapindua pale, lakini na sadaka zipo hazipelekwi, zinaongezwa tu. Kuna bahasha zinaongezwa tu. Unajua kuna mahali fulani bahasha zinakuwaga madhabahu nyumbani. Si kweli? Ndio maana siku moja nikauliza watu wangapi wana vyumba vya maombi ndani? Nikakuta hamna. Nikawaambia wanyoshe wenye vyoo ndani na mabafu. Wakanyosha wengi. Sasa sikiliza mtu wa Mungu. Ule mtu sasa tunaomba tu pale. Tuliomba zaidi ya wiki mbili. Tunapindua bahasha pale na mahitaji. Bahasha pale. Siku moja akasikia ndani yake awashe gari lake na kadi ya gari na mke wake na watoto, alipeleke kwa mtumishi wa Mungu mmoja kwa moja, na akapeleka. Amewasha gari na kadi ya gari anayo, akapeleka kwa mtumishi. Alipopeleka lile gari kwa mtumishi, akakabidhi na kadi, ndani ya mwezi huo huo akapata magari matatu mapya kutoka Japan. Magari mapya matatu. Si unanielewa? Sio kitu rahisi kama kuna tenda fulani unashindania kubwa ya biashara. Sio kitu rahisi unataka cheo fulani. Sio kitu rahisi unaenda kushindania kitu. Wanaokuja pale wamejipanga zao. Sio ajabu wamesema akija achanganyikiwa asijue chochote. Sasa kama hujajipanga na Yesu wako ni kweli utachanganyikiwa. Lakini wamejipanga na mapepo yao kwamba jina lako litafunikwa, wao ndo watapata nafasi, wao ndo watapata kibali. Usicheze na hicho kitu. Kwa ndo maana mtoto wako anaenda shule, siku ya mtihani anafeli, haoni karatasi kwa sababu hujajipanga naye. Mtoto anaona tu watu wanatisha, haoni kitu. Madaftari amepata right, lakini kwenye mtihani amefeli. Nini? Watu wamejipanga na mapepo. Binti moja alimhakikishia rafiki yake, nitakuondoa science na mwisho utafeli form 4, na alimuondoa kwa kumtafunisha publish. Alifelisha kweli. Mzazi hajajipanga zake. Ndio maana Ayubu alikuwa na bahasha, kila akiamka bahasha sawa na watoto wanasema saa hizi mimi sijui hata Mungu wanachokifanya, sijui wanaasi nini, sijui wako wapi, sijui wanafanya kipi, lakini Baba ni rehemu kwa niaba yao, nisamee. Lakini sadaka hii inawakilisha hapa, watakase kule.
Yaani mtu amempeleka mwanae chuoni, anajaribu kujielezea na kujiproud kwamba mtoto yuko chuo, kumbe mtoto anasoma ambavyo hakufuata. Unajua kuna vitu vingine hatuvilipia ada lakini vinasomwa. Si kweli? Havilipiwi ada lakini vinasomwa. Sasa ukitaka akasome ulivyomlipia ada, lazima ujipange na madhabahu yako. Si unanielewa? Saa ya mtihani, saa ya darasani labda anafanya utani wake. Lakini ukikaa hapa na madhabahu ukasimama na watoto, Biblia inasema Bwana atawafundisha watoto wako. Si kuwafundisha darasa, atawaambia hii injili hii ni sawa, hii si sawa. Akitaka kwenda mahali penye uasi, atakutana na malaika atamwambia rudi. Sawa? Akitaka kuvaa ovyo ovyo, atakutana na sauti inamwambia we ni mwana wa mtu wa Mungu. Hutaki kuvaa ovyo ovyo. Hutaki kukaa na nywele kama vipilipili hapa. We ni mtoto wa Mungu. Sawa? Sasa wakati ule nilikuwa nimejipanga na Mungu, japo mwanangu alisoma shule za ebo ebo, lakini kipindi sasa wako darasani, akiona somo, akiona swali gumu, Roho Mtakatifu anamwambia kamuulize mwalimu mwenyewe ili ulijue mwenyewe. Siku ya mtihani ukilijibu ndo litakupiga max na ndo litakufanya upite. Kwa hiyo aulize darasani, maana wengine watajua. Anamsubiri mwalimu, anamvizia, anaenda kumuuliza, anaandika kwenye notebook yake mwenyewe, anaficha, anatulia kimya. Siku mmeingia darasani, kuna mtihani, akijibu maswali na lile aliyemuuliza mwalimu mwenyewe ambalo nyinyi hamkujua, hapo ndo anawakanyaga. Aliyemfundisha yote ni Roho Mtakatifu. Maana yuko aliko baba naye yuko anakanyagia. Madhabahu inashughulika na mtoto shuleni, madhabahu inashughulika na mtoto chuoni, madhabahu inashughulika na watu kule. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nakumbuka siku moja mke wangu alikuwa ameenda kwenye biashara, mimi niko nyumbani, nikaona biashara yake imeibiwa. Nikatuma malaika akaenda kukamata mtu akarudisha. Baada alipokuja nikamuuliza kuna saa fulani uliibiwa hiki na hiki. Akaniambia ni kweli kiliibiwa, lakini kilirudishwa. Mimi nilikuwa nyumbani naona kikarudishwa. Hakuna jinsi ya kuiba. Baba anatembea na mke wake ulimwengu wa roho. Si unanielewa? Kwa maana yake anasema kwamba ni mahali pa sadaka, lakini kwa maelekezo ya Mungu wa hiyo madhabahu. Ukicheza na sadaka, umecheza na maisha yako. Si unanielewa? Lakini sikiliza kitu cha namna hii. Sadaka hata kama umetenga kule nyumbani, I say ni hofu kubwa sana. Maana hii sadaka hata haijafika madhabahuni ni ya Mungu. Kwanza sadaka inakuwa moyoni kwanza kabla hata haijashikwa. Ndio maana Yakobo alimwambia siku nikienda nikala vizuri, nikaishi vizuri kule ukanilinda, nikiishi maisha yangu yote, fungu la 10 ni la kwako. Unajua watu wengi sana ni wasanii kwa Mungu, ndio maana hawapi vitu. Ndio maana Mungu alinifundisha akaniambia, ukitaka vitu vikubwa ingia agano na mimi. Kumbuka kuna agano la Mungu na watu, lakini watu wengi sana hawana agano na Mungu. Unaonaje siku ile ya kufunga harusi, mtu mmoja tu ndo akasema mimi hapa fulani wa fulani nafunga ndoa na fulani kwa shida na taabu mpaka maisha yote, alafu mwenzake asiseme hajafunga ya agano. Kwa siku atateleza kufunga agano, akuongea sasa. Sikiliza, Mungu ameweka agano na sisi kwa kumtoa mwanawe wa pekee akafa msalabani. Lakini kuna kitendo unapotaka kuvuka ngazi fulani tena kubwa, sasa inakulazimu kama unataka kumuona Mungu kwa viwango tofauti, na ili Mungu awajibike kwako, lazima uweke agano na Mungu. Sasa wewe ndo unaweka sasa. Yaani maana yake unakubali kuwajibika kwa Mungu, na kama usipowajibika akuwajibishe. Kama una agano na Mungu hawezi kukuwajibisha. Kama una agano na Mungu hawezi kufanya mambo makubwa. Maana siku atakwambia peleka milioni na ndoo nayo tu utatoa, lakini kama una agano naye hutatoa. Unajua nikiwa nje ya nyumbani kwangu siwezi kusema lete chakula kwa muda, kwani ni kwangu? Sikiliza mtu wa Mungu, nakula tu kilichopo. Lakini sikiliza, mkishakuwa na agano na Mungu, Mungu anasimama nafasi yake na wewe unasimama nafasi yake. Yaani sikiliza, Kwa sababu kumbuka, Adamu alipokosea, Mungu alikosa nafasi duniani. Si kweli? Na mwanadamu akakosa nafasi mbinguni. Sasa unapookoka, Mungu amepata nafasi duniani na wewe unapata nafasi mbinguni. Kwa hiyo kama Mungu kuna mtu anataka kwenda kusema naye, anakutuma wewe. Ukiona Mungu amekutumia mtu kukuonya, amekurehemu sana. Maana akija mwenyewe, ujue atakuja kwa sura ipi. Kumbuka Mungu ana sura mbili, ni mwenye rehema lakini ni moto ulao. Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame kama press wako tayari, tuabudu kidogo. Shike na sadaka yako. Tumshukuru Mungu.